Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya. Ubaya. Mimi naitwa Field Marshal bwana Hassan Dalali. Kama utasahau utaita Handsome Boy. Si unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii kuja kuzungumza leo. Niwapongeze sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji. Mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, kadri ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu. Nyinyi waandishi mmeangalia kwenye ma TV, wengine mmekwenda kule, mmeona vijana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naomba mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua hata tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Nyie Waarabu nyie, wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio woga woga nyinyi mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale? Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Kwa masiara nini? Simba akitaka jambo lake afike mchezo. Maana pia usilembelembe, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. So mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli imeingia wataonyesha la la. Yaani wao mdono wanaonyesha tu. Sisi huku refa namba anasema goli tu hilo. Hata kuna kuangalia kuna kuangalia. Sasa subiri basi. Hatakuwa aoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Aga wetu Waarabu Nasema bwege. Sio mabwege sisi. Sisi tarehe 9 pale. Haina one imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini? Hoja Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe. Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama huwezi nipe hiyo kazi. Tawadeki kwenye gari naangalia kwenye basi lao na waangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu matatizo yake basi ni yeye. Lakini kusema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa wanawatumia wana Simba, wa ndani ya Simba yoyo kutoa tu maneno ya ajabu ajabu nini. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja tutafika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ali anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Tutoe support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza tu kuvaa misuli vaeni tu misuli. Njooni. Wale jamaa zetu wale wengine wale. Watanzania wenzetu wale, si mnawajua eh? Ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani mje kutoa support kwa timu yetu. Lakini Azim nakwambia leo, nakwambia nami naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa eh? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ndio washaondoka. Lakini bwana nyinyi mnaopeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Simba ambao hawajaitikia najua kwa nini. Simba safi sana. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa kuendelea kufanya nasi kazi kwa karibu sana. Lakini vile vile kwa viongozi wetu waandamizi ambao wako hapa, viongozi wetu waliopita, viongozi wetu wa sasa, niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnaonyesha ushirikiano mkubwa kwa klabu yetu ya Simba Sports Club, klabu ambayo imeendelea kuongoza katika Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile tukielekea katika azma ya kuwa moja ya vilabu bora na vilabu bingwa barani Afrika. Kwanza kabisa nipende kumshukuru rais wetu na mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ndugu Mohamed Dewji, na mwenyekiti wa klabu ambaye pia ni makamu wetu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, viongozi wote wa sasa na wa zamani, wana Simba kwa jumla, management ya Simba Sports Club endelea kusimamia slogan yetu ya nguvu moja. Nafahamu wote kwa pamoja tuna kiu kubwa ya kupata matokeo. Na matokeo haya sio katika kushinda tu mechi hii, lakini matokeo haya ya pamoja tunaenda kuyapata kwa kushinda na kufuzu, kwa sababu tukipata magoli mawili bila hatujafuzu, tukipata moja bila hatujafuzu. Kwa hiyo azma yetu sisi kama management ni kuhakikisha tumeweka mazingira wezeshi, mazingira sahihi ili kuisaidia timu yetu kupata matokeo ambayo yatatuwezesha sisi kufuzu. Tunafahamu kuwa kwa muda mrefu sisi Simba Sports Club tumeendelea kutamalaki katika ulimwengu wa soka wa Tanzania, hasa katika mashindano ya kimataifa, na hii imedhihirishwa kwa rekodi ambayo imewekwa na viongozi wetu kuanzia Mzee Azim, Mzee Dalali, kaka yangu Asano hapa, Lakini pia mzee Mkwabi hapa, Mangungu, wengine wanasema wao si wazee, lakini naamini kwamba katika kipindi hichi ambacho tunaongozwa na mwenyekiti wetu wa klabu Murtaza Mangungu, tunaenda kupata matokeo ambayo yatabadilisha na kututoa katika robo fainali na kutupeleka katika hatua nyingine ya muhimu ya makundi. Sasa sisi kwa upande wetu wa management, masuala ya kiutawala yanaendelea kubaki kuwa ya kiutawala, lakini niko hapa leo kuwataka Watanzania, hasa vijana, kina mama, waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu wa Jumatano utakaofanyika saa 9, tarehe 9 saa 10 katika viwanja vya Mkapa. Lakini kuelekea katika mchezo huu, ningependa kutoa taarifa muhimu ambazo zitatusaidia sisi kama Watanzania na wanasimba kuweza kulinda taswira ya kipamoja ya kitaifa. Tunaendelea kushirikiana na serikali, vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama siku hiyo unazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Na tayari waliotangulia wametueleza ni umuhimu wa sisi kama klabu kuhakikisha kwamba hatutopata au hatutotozwa tena faini ama kupewa adhabu. Kwa maana yake sisi tunawataka wapenzi wetu, na tunawafahamu wapenzi wetu, tunawafahamu na wasio wa kwetu tunawafahamu, lakini sisi kama Simba Sports Club tunawataka wapenzi wetu kuhakikisha kwamba wanazingatia mazingatio yote yatakayowekwa ya ulinzi na usalama. Na siku hiyo ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Na kwa kushirikiana na jeshi la polisi hatutoruhusu mtu yoyote ambaye sio mwana Simba atuharibie shughuli yetu. Nimeongea kwa msisitizo kwa maana kwamba sisi kama klabu tumeimarisha ulinzi kila kona. Wakati mechi yetu inaahirishwa siku ile nyingine, yalitokea maneno, kulikuwa kuna wazee, mbuzi, watu wafupi, ama wasema mzee dalali, mabasi yasiyohitajika. Lakini mimi niwaulize maswali. Katika pita pita zenu, kwa jinsi mnavyowajua ndugu zetu hawa, kungekuwa na basi la BM, msingeliona kwenye video au picha? Lingeonekana. Wazee wafupi wangekuwepo, wasingeonekana? Au walikuwa wanaona wao tu, sisi hatuwaoni? Sasa sisi tutume message moja tu kwamba waje watu wafupi, waje watu warefu, yaje mabasi ya BM, kama mechi haikuhusu baki nyumbani, kwa sababu tumehakikisha tumejidhatiti katika kila hengo ili kulinda ulinzi na usalama, na sisi tutakuwa wakali sana kama klabu. Kwa maana yake kama unakuja kwenye mechi hii usibebe mizigo mizigo mingi. Begi lako liache mahali, una sururu, umetoka shamba, umetoka kufiksi umeme, umetoka kwenye kibarua, eka zile nyenzo zako sehemu sahihi ili uingie uenjoy. Kazi yetu siku hiyo ni moja tu, kushangilia na kuhakikisha timu yetu inafuzu. Kwa kusema hayo basi, mimi nitambue umuhimu wenu nyinyi mashabiki wetu na wapenzi wetu, na niwatake sana mjitokeze kutoka pembe zote za Tanzania, nchi jirani. Tunawakaribisha pia mashabiki wetu walioko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja kwenye mchezo huu muhimu ambao ndio utaenda kuamua hatma ya klabu bora kuliko zote kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mara baada ya kuyasema hayo, nichukue fursa hii basi kumleta kwenu mwenyekiti wetu wa klabu ndugu Murtaza Mangungu, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ili aweze kuzungumza nanyi. Asanteni sana. Karibu mwenyekiti.